Na watu kama masala ya kimungu huona ajabu sana, kama tunao mara nyingi sisi lugha yetu sasa tumemwamini mzungu, tumemkanusha Mungu. Mzungu tumekubali. Leo mzungu ametengeneza hizi vitu zetu za maintaneti, za ma TV, za maredio. Wametokea namba tu, ukimeza namba hii ni redio tu, ukimeza namba hii hutoka Kahira, ukimeza mbele kidogo hutoka London, ukimeza kidogo hutoka Iraki. Sasa kule juu zajua namna gani kuelekea Iraki na London? Wewe mpinga wa Mungu. Ile redio sasa kwa tumemeza Kahira, kule juu imeelekezwa nini? Akwambia kuna waves, kuna mawimbi. Alioelekeza mawimbi hayo nani? Utarudi kwa Mungu tu. Tumesomea ati kuna mawimbi, kuna mawimbi ya katikati, kuna mawimbi ya marefu, kuna mawimbi ya mafupi. Na ile mafupi ndio enda mbali zaidi, almaujatul qasira, short waves, kuliko medium waves, kuliko long waves. Long waves ni hapa hapa mtaani tu. Medium wave huenea lakini haina nguvu. Short wave hufika mbali zaidi. Hata yule bwana kaenda kununua redio, ule mwenye duka ambaye ataka redio yenye waves ngapi, moja ngapi, mawimbi ngapi, kambala sitaki hata wimbi moja, sababu mtoto wangu ni mdogo hajui kuogelea. Ikiwa ina mawimbi ataenda akazama, nitaka sikuwa na wimbi hata moja. Sasa binadamu amejua kulekeza hizi simu hizi mobile, utemeza namba kadhaa kadhaa, kisha kumekuwa namba za miftahul balad, mji kadhaa. Mimi nataka Kenya 254, nataka Tanzania 250. Alizoelekeza nani zile namba zikajua mimi natakikana Tanzania, mimi natakikana Kenya, mimi natakikana Uganda. Si binadamu tu, lakini binadamu aweza. Mwenyezi Mungu kuziregeza roho kwa mtu mwenyewe hawezi. Mzungu aweza kutengeneza namba zikarejea kwa mtu mwenyewe. Namba yako ni yako tu siku zote, namba yako ni yako tu. Na ukafanya muujiza ma internet, ukazungumza nazo, ukazipangia na ukazituma zikatumika, ukasomea, ukafanya nini, ukafanya utabibu. Watu wako sehemu mbalimbali, wako Kenya na tabibu wake kwa London, akamfanyia operation kwa internet tu, mpaka operation. Mzungu huyo kweli. Mungu imkiniki bwana. Tangia katika akili haingii. Ya mzungu ingia kwenye akili tu hakuna matatizo, lakini ya Mungu haingii kwenye akili. Wa annahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mwezi. Hakuna kitu asichokiweza Mwenyezi Mungu akikitaka, na ambacho kwamba hakitaki hakiwi, hata ukafanya bidii namna gani.